Naam, wanasayansi wa matibabu nchini wameonya kuhusu aina mpya ya mbu walio hatari zaidi ya mbu wengine.
Na kulingana na wanasayansi kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini ya KEMRI, mbu hao aina ya Anopheles Stephensi wanaubeba na kusambaza virusi vya aina tofauti zaidi kuliko mbu wengine.
Na mbu hao walipatikana katika kaunti ya Mandera, japo wanasayansi wanaendelea kuchunguza iwapo wanapatikana katika maeneo mengine humu nchini.
Wanasayansi kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini KEMRI wametoa tahadhari kuhusu kugunduliwa kwa aina mpya ya mbu almaarufu Anopheles Stephensi ambao ni sugu kuliko mbu wengine. Kwa mujibu wa wataalam, mbu hao wanaweza kusambaza aina mbalimbali za magonjwa vikiwemo virusi vya MERS, virusi vya homa ya kidingapopo, chikungunya, homa ya manjano miongoni mwa mengine.
By looking at it in the microscope, it may look just like a normal mosquito, but its behavior is totally different. Apart from transmitting Plasmodium falciparum, the normal malaria we know, it can also transmit Plasmodium vivax, which is not common in this region. So that makes it more dangerous than the normal Anopheles gambiae mosquito.
Mbu hao ambao kwa asili hupatikana zaidi katika nchi za milki za Kiarabu na bara la Asia na ambao wamekuwa wakipanua wingo wao walibainika katika kaunti ya Mandera, Kenya, ikijiunga na mataifa mengine kama vile Djibouti, Sudan, Somalia na Nigeria ambayo yameripoti kuwepo kwao.
The first reports were found in the northern part of Africa, in the Horn of Africa, Djibouti, Ethiopia, and we think it's migrating downwards. Since Mandera is one of those border regions, it's entered Kenya through Mandera, and I think, and also Turkana, it seems to be the same route that it's coming down, and probably it will invade even other cities.
Wanasayansi wanahofia kuwa kupatikana kwa mbu aina ya Anopheles Stephensi ni tishio kubwa kwa hatua zilizopigwa katika juhudi za kudhibiti na kutokomeza ugonjwa wa malaria, hususan uzinduzi wa chanjo.
Anopheles Stephensi can breed anywhere. It doesn't have to follow the traditional Anopheles gambiae breeding pattern. And number two, in Djibouti, where malaria had gone down, where it is invaded, malaria cases have gone up. So this is a threat majorly in the major towns where malaria is never there. So we think if Anopheles Stephensi goes to the major cities, it will be a problem where we've been able to control malaria.
Taasisi hiyo inafuatilia kote nchini ili kubaini kuwepo kwa mbu hao katika kaunti nyingine kando na Mandera, wananchi wakitakiwa kuchukua tahadhari kwa kujikinga na vyandarua vilivyokagwa. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.